Mkunda. Mkunda. Kaka vipi?
Safi kaka.
Nimemkuta Mkunda hapa.
Mkunda hapa hayupo na ni wiki sasa imepita toka aondoke hapa. Sijajua ameelekea wapi, maana binafsi nimejitahidi sana kumtafuta lakini sijampata, na ukizingatia mimi ni mgeni maeneo haya, kwa sijui niende kwa nani ili niweze kupata msaada.
Ah. Unajua nini? Kuna simu hapatikani kabisa yani. Na nayofikiri ili swala lishakuwa kubwa. Kwa cha kufanya, funga mlango twende kwa mjumbe.
Ah, kweli kabisa kaka. Ngoja funge mlango.
Doi doi do aiwe hivi halomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi jamani, sielewi kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi jamani, sielewi wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani, wapo wanaotamani wanaotamani ila wanafia njiani. Aiwe wanafia njiani. Wanafia njiani. Wanafia njiani. Wanafia njiani. Doi doi do aiwe hivi halomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi jamani, sielewi kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi jamani, sielewi wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani, wapo wanaotamani
Si Mkunda yule pale yule. Amepata wa nini?
wanafia njiani.
Wewe Mkunda. Njoo wewe. Amepata wa nini? Sasa nyumba. Ah, hiki kimemkuta nini huyu?
Mshike kwanza nifungue mlango. Mshike.
Mkunda.
Tulia kaka. Ah.
Chap chap.
Chap chap kaka. Akatoka huko. Yaani kaka hapa sisi tunafanyaje? Yaani tunamsaidiaje huyu ndugu yetu yani?
Kama ndio sielewi kitu kabisa hapa.
Yaani tatizo unajua nini? Hatuelewi ampata na nini kwa sababu imekuwa ghafla tu yani. Tulia kaka, yani ilikuwa ni kama mimi niliamka asubuhi hivi sikumkuta. Alafu tulia kaka yani.
Wewe tulia wewe.
Yaani hapa mimi sasa tunamchanganyikiwa, yani sisi tunamsaidiaje yani?
Kaka, unajua nini? Huyu jamaa nahisi amerogwa. Ngoja kawite mchungaji. Maana huyu jamaa kuna mambo fulani ashawahi kuniambia sio mazuri kabisa.
Basi fanya hivyo kaka, maana hali inazidi kuwa mbaya yani, na mimi ninapomwona kwenye hali yani ndo anazidi kunitia uchungu yani, maana ni ndugu yangu kabisa huyo yani. Fanya hivyo basi umuite mchungaji, mimi wakati namwangalia mwangalia. Basi poa kaka, mimi unanikuta hapa.
Sawa, mapema. Labda pale kwa pale.
Tufanye simu ya mtu. Sasa mchungaji, ngoja sisi tumchukue afu tunakuja naye pale.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niiteni nami nitaitika, bisheni nami nitafunguliwa. Sasa tazama, sasa tunapoenda kumwombea huyu Mungu Baba, neno kajidhihirishe, neno katende yaliyo makuu sasa, mfalme amani, neno katende yaliyo makuu, Mungu, neno katende kama jinsi neno lako, kama jinsi ulivyo mtume Yesu Kristo kuja kuokoa ufalme, kuja kuwaokoa wanadamu, nasi tunaenda sasa kutenda. Neno katende yaliyo makubwa, mfalme amani. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana, tunavunja mipango ya maovu ibilisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo, majini, wachawi, kama amemloga, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, mfalme amani, katende yaliyo makuu kwa jina. Power Jesus, power Jesus, power Jesus, power Jesus, power Jesus, power Jesus, power Jesus. Mungu, neno katende makubwa majini, majini, mizimu ya kana kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, fanya, fanya sasa, fanya sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Power Jesus, power Jesus, power Jesus, power Jesus, power Jesus, power Jesus, power Jesus. Ametenda maajabu.
Doi doi do aiwe hivi halomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini.
Sisi tuseme tu asante mchungaji kwa msaada wako uliotuonesha, kwa sababu hali ya ndugu yetu ilikuwa ni mbaya sana, na mimi na ndugu yangu hapa kusema kweli tulikuwa hatujui ni nini tufanye ili aweze kurudi kwenye hali yake, ila tunaamini kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu na uweza wake atarudi kwenye hali yake.
Hata msijali, baada tu ya muda fulani atakuwa sawa. Mungu atakuwa amemponya. Kwa hata msijali kabisa kuhusiana na
Asante, asante sana mchungaji, kwa kweli mimi na ndugu yangu hapa hatuna cha kukulipa, ila tunaamini Mwenyezi Mungu atakulipa.
hata msijali, msijali kuhusiana na hilo, msijali kabisa. Yaani kuweni huru kabisa, msijali. Mwenyezi Mungu Ndio ametenda yote hayo. Msijali kabisa. Alafu pia nyinyi bado ni vijana kabisa, tuje tujumuike Jumapili, tusali wote, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Hilo limeisha mchungaji. Kuhusiana kuja kanisani, ondoa shaka kabisa.
Ili kuhakikishia.
Yaani tuko pamoja mchungaji.
Sawa.
Tuko pamoja sana.
Sawa.
Asante sana baba.
Sawa mchungaji.
Mbarikiwe sana. Sawa, mbarikiwe sana.
Basi tukutakie jioni njema.
Sawa.
Sawa mchungaji.
Nashukuru sana.
Haya, ubarikiwe mchungaji. Mchungaji katusaidia sana.
Mungu yupo ndiye.
Sema unajua nini kaka? Mimi ngoja nibaki na huyu ndugu yangu hapa. Unajua wewe una majukumu yako mengine. Wewe kaendelee, ila akiamka tutaongea naye vizuri tujue ni nini kimemkuta hasa. Pole sana ndugu yangu aliyokukuta. Kusema kweli stori yako imenisikitisha sana. Lakini kikubwa tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu uko sawa sasa hivi na unaendelea salama kabisa.
Pia mimi nashukuru sana, maana bila ninyi yani sijui ningekuwa katika hali gani, sijui au ningekuwa wapi, sijui yani. Maana
Usijali kaka. Wewe ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Unajua sisi sasa hivi tushakuwa ndugu, tena ni zaidi ya ndugu. Kwa ni wajibu wetu sisi kusaidiana. Lakini pia kuna jambo mimi nilikuwa nataka nikwambie ndugu yangu.
jambo gani hilo?
Nataka kurudi kijijini. Maana kuna mambo kule nilikuwa sijaweka sawa, nilikuwa sijakamilisha. Hivyo nataka nikakamilishe, lakini kuna uwezekano mkubwa wa mimi kurudi tena hapa.
Mbona ghafla sana hiyo?
Nafanya hivi kwa sababu naona kwamba swala kumtafuta ndugu yangu hapa mjini limekuwa gumu kidogo. Kwa hiyo wacha niende nikajipange kidogo nikamalizie mambo kule, ila nakuahidi kwamba nitarudi.
Lakini unaonaje ukabaki kwa siku mbili tatu hizi?
Usiwaze kaka. Yaani usiwe na hofu kabisa. Mimi nitarudi kwa sababu mimi na wewe tushakuwa ndugu. Kwa hiyo nitarudi.
Basi sawa.
Mkobe!
Maxi! Umerudi?
Mimi kaka nimerudi.
Sasa Mwenyezi Mungu nashukuru sana. Kaka umerudi?
Nimerudi ndugu yangu, namshukuru Mungu.
Vipi lakini mjini unasemaje?
Sema kweli huko mjini mambo yameingiliana kidogo.
Yameingiliana?
Ndio.
Ulifanikiwa kwanza kumpata mzee wako kwanza?
Mzee sijafanikiwa kumpata na nikaona nirudi kwanza kijijini nije niangalie hali ya bibi. Si unajua niliondoka nimemwacha mgonjwa. Vipi kaka, mbona unasikitika? Kuna nini?
Kaka. Bibi alitutoka.
Kaka, upo serious kweli na hilo unaloliongea?
Bibi alitutoka kaka.
Hapana. Bibi yangu hawezi kufa. Bibi yangu hawezi kufa.
Max, Max.